Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Tunafahamu kwamba Harmonize bwana aliamua kwenda kule Zanzibar kwa ajili ya kwenda kufanya project ambazo zimempeleka, na project hizo bwana ni project 5 za video ambazo ameenda kushuti huko Zanzibar, japokuwa kuna misukosuko ambayo amekutana nayo, lakini amefanikisha kwenye swala zima la kushuti video hizo. Lakini video moja ambayo alikuwa anamalizia ndio ikasababisha waitwe na Baraza la Sanaa kule Zanzibar kutokana na kukiuka kwa maadili ya kushuti video katika msimu huu wa Ramadhani, kwa sababu sasa hivi kule Zanzibar watu wamefunga mfungo wa swaumu ya Ramadhani na hauruhusiwi kupiga miziki na kushuti video, hususan ukizingatia video za kibongo hizi za Bongo Flava. Ni kwamba wadada wanakuaga wanaweka maungo yao wazi, yani ni nguo, uaga wadada wanavaa nguo ambazo hazina maadili, kitu ambacho hakiruhusiwi, ni haramu kwa sasa hivi ukizingatia kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. So Harmonize aliitwa na Baraza la Sanaa kule Zanzibar kwa ajili ya kwenda kutoa maelezo na kuomba radhi kwa usumbufu ambao umejitokeza kwa wananchi ambao wamepata hiyo bugudha kwa namna moja au nyingine. Lakini baada ya hayo yote kutokea ni kwamba Harmonize pia vile vile amepata fursa ya kuzungumza na watu waandishi wa habari pamoja na watu ambao walikuwepo pale. Pia vile vile kuna swala jingine ambalo limejitokeza ambapo Harmonize amezungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ameweka caption ambayo kidogo imewaacha watu wengi sana hoi. Tunafahamu kwamba kule ni visiwani Zanzibar, na Zanzibar kule wengi ni Wazanzibari. Watu wengi sana walikuwa hawajajua kwamba kuna hii kwenye hii issue ya takwimu kwamba kule kumbe Zanzibar kuna Wamakonde wengi sana, yani Wamakonde ukizungumzia watu ambao wametoka huku bara kwenda Zanzibar, makabila ambayo yametoka bara kwenda Zanzibar, kwa mujibu wa Harmonize anadai kwamba Wamakonde ndio wengi zaidi kule Zanzibar. Umeona? Hiyo ni kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe, amezungumza hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Ameandika kwamba Zanzibar kuna Wamakonde wengi kuliko kabila lolote litokalo bara. Masai ndiyo pengine wanakaribia. Laugh out loud I'm home. Akiwa anasema kwamba yani Zanzibar kuna Wamakonde wengi kuliko makabila yoyote yale yanayotoka huku Tanzania bara, ikifuatiwa na Wamasai. Alafu akasema kwamba nimefurahi, yani kama vile amefurahi sana, anajisikia kama yuko nyumbani kutokana na hiyo situation ya kwamba kule Zanzibar Wamakonde ni wengi. I have to be proud for Zanzibar. Yani nimefurahi sana kuwepo Zanzibar. Akaendelea kwa kusema kwamba 10 days 5 video director Kenny let's go. Yani atakaa kule Zanzibar kwa siku 10 kwa ajili ya kushuti video 5. Yani siku 10 atakuwepo Zanzibar, atakuwa anashuti video hizo 5 ambazo mpaka sasa hivi nimekupa hiyo update kwamba tayari zimeshakamilika na kila kitu kimeenda sawa, japokuwa kumekuwepo na hiyo misukosuko ya hapa na pale, lakini still video zimeshashutiwa na kila kitu kimeenda poa. Sasa director ambaye ametumika kushuti video hizo ni director Kenny. Umeona bwana director Kenny ndiye aliyeshuti huko hizo video huko Zanzibar. Akaendelea hapa kusema kwamba after this trip everyone from Zanzibar is Konde Gang, I can't wait. Anasema kwamba ni baada tu ya kurudi au baada tu ya kwenda Zanzibar, kila mtu kule Zanzibar sasa hivi atakuwa ni Konde Gang, amesema hivyo. Okay, baada ya hapo akasema kwamba Zanzibar, kuna page hapa imepost kuhusiana na hiyo habari, wakaelezea pia hapa chini katika caption kwamba Zanzibar kunaongoza kuwa na Wamakonde wengi kuliko kabila lolote lile linalotoka bara. Hayo ni maneno ya Harmonize. Watu wamekuja hapa kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue kwamba Harmonize ameclaim kwamba kule Zanzibar ni kuna kwa watu ambao wako, watu wengi sana ambao wako Zanzibar kule ni wa Makonde. Hiyo ni kwa mujibu wa Harmonize Konde Boy. Sasa hapa comment bwana zimejitokeza, watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao the way wenyewe wanavyojisikia kuhusiana na hicho kitu ambacho Harmonize amekizungumza kupitia Insta story yake. Kwa mfano, kuna mtu mwingine anasema kwamba huu ni ujinga, katupiga za kichwa. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Festo 50 amesema kwamba bwana, ni kweli machinga kama wote mpaka kisiwa chetu kimekuwa na wezi wengi kuliko mashehe. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba okay, sasa tumsaidiaje? Kwa mtu hapa amekuja ameuliza kwamba kwa hiyo alienda kuhesabu sensa au ameulizwa kujichezesha Kujichezesha mwezi mtukufu, yeye atulie tu. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, ukabila wa nini sasa? Hayo yote aliyozungumza yanasaidia nini? Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba na kukamatwa mbona hajasema? Okay, huyu amekuja ameuliza kwamba mbona jamaa amezungumzia tu vitu hivyo, hajazungumzia kuhusiana na issue ya yeye kukamatwa. Kuna mtu hapa anaitwa Happy Cosmetics anasema kwamba ni kweli hajakosea, ya huyu ameungana mkono na kitu ambacho Harmonize amekisema. Amesema kwamba ni kweli kabisa wala hajakosea. Kuna mtu hapa anaitwa Mezek Chair anasema kwamba bwana ni wezi hatari, amesema hivyo. Dr. Afya amesema kwamba kwa hiyo anajivunia na Wamakonde walivyo wengi huko Zanzibar, hata simu hawana. Kwa mtu anasema kwamba labda Mbagala ndio wako wengi lakini sio Zanzibar. Huyu amekuja kupinga hiyo issue. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Ima_TZ amesema kwamba niliona hii nikabaki na cheka tu hadi nikaanguka na chai, hadi nikaungua na chai. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba hajawahi kwenda Mbagala huyu jamaa, angeenda Mbagala ajionee walivyojaa. Kwa mtu hapa anaitwa Mrs YTY amesema kwamba yanawezekana sana tena wapo wengi. Okay, so hizo ni comment, na kama nilivyokuambia kwamba comment hapa zimejitokeza nyingi sana, ikiwa kuna watu ambao wana support hii issue, kuna uwezekano kwamba kitu ambacho amekizungumza Harmonize ni kweli, kwa sababu kuna watu pia hapa inaonekana kabisa kwamba wanakaa huko na wana afiki kitu ambacho Harmonize amekisema. Okay, huyu hapa mwingine anaitwa Rahima Juma Sita anasema kwamba kakwambia nani kwani nchi ya Wamakonde ile? Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba ni kweli. Kuna mtu anasema ndo hivyo ilivyo. Kuna siku alienda Kigoma akasema pia vile vile kule kuna Wamakonde wengi kuliko Waha. Okay, huyu nadhani anatania. Kwa mtu mwingine anasema kwamba Konde Village pia ipo Zanzibar. Kwa mtu anasema kwamba na hii pia na hili la kuzuiwa kushuti, je, ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba hapana, hiki kitu alichokisema sio kweli, Wasukuma ndio wamezidi kwa wingi Zanzibar. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba acha kuzungumza vitu ambavyo havina maana hapa. Kwa mtu mwingine anasema bwana, labda Mpapa au Ubungo au Ubago, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema anataka tusemeje sasa hapo kwamba hawako wengi au ni aje? Kwa mtu amesema sure sio joke, ila Wamasai nao ni wengi mno. Umeona eh? Kwa mtu mwingine anasema bwana anaenda kutafuta wazungu ni nini, ameuliza hivyo. Wanasema kwamba wanaenda kutafuta wazungu, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana hajazoea, sisi wenyewe tushajua hilo swala kitambo. Anaitwa Baleza Zehom ameandika hivyo. So hayo ni maoni ya wadau kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza mtu mzima Harmonize Konde Boy kudai kwamba kule Zanzibar bwana kuna idadi kubwa sana ya Wamakonde. Ukizungumzia makabila ambayo yanatoka huku Tanzania bara, basi Wamakonde wanaongoza kwa wingi kule Zanzibar. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay katika comment section, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.